Yo, what's up people, this is your top notch Pure Flame Hype Man na niko ndani ya Wale Wawili Designs manze, duka moja hatari sana hapa Kakamega, na huko ndani ya Hustle Mtaani kwenye Number One TV, au sio? Inakuwa ni noma tena sana. Thank you.
Niaje majamaa, naitwa Ian from Kakamega. Hii ni Hustle Mtaani Number 1 TV.
In Hustle Mtaani Number 1 TV.
Ni Hustle Mtaani na Number 1 TV.
Thank you very much, my guys, for keeping it Number One TV. Kumbuka this Hustle Mtaani, show number one on Number One TV in your number one nation and of course in your number one continent, that is Africa. Au sio? Na kama kawaida we represent 254 to the world, na leo hii tumekuja kuhustle hapa mjini Bungoma. Tuko Bungoma town, hapa ni opposite Sharif Center. Tutakuwa tunapiga story na jamaa mmoja ambaye anafanya kazi moja tamu sana. Leo tumekuja kung'arishwa, kusafishwa kichwa, tuwe wasafi tukienda job, ukienda mahali popote pale unakuwa umeng'ara. So keep it real, keep it Number One TV. Tutakuwa tunazungumza na yeye atueleze zile steps alichukua kuanzia venye alianza mpaka penye amefika, zile changamoto, and I know you'll get to learn more about business. Keep it real, keep it Number One TV. Don't touch the dial. We are coming back after this break. Basi wanasema kupa mpe ya kupao kumpa so kupa si kupa. Na leo basi tunampa mfanyibiashara mmoja matata sana, anaitwa Ino. Tunampa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, ewe mtazamaji wa runinga Number One TV, ewe mtazamaji wa Hustle Mtaani, na kipindi ndipo kinang'oa nanga. Tunaanza sasa Hustle Mtaani. Leo tuko na kijana mmoja matata sana, tutakuwa tunapiga story na yeye, anatueleza mengi tu kuhusiana na biashara ambayo anafanya. Tuko hapa, inaitwa Innocent Kinyozi mjini Bungoma. So ndugu, labda utueleze tu jina lako kamili, unaitwa nani na ile kazi ambayo wewe unaifanya hapa hivi mjini Bungoma.
Mi jina yangu kamili naitwa Vitalis Okwa, lakini jina ya kibiashara naitwa Innocent Kinyozi Bungoma.
Yeah. Na hili jina la Innocent likakuja vipi ndio ukaacha kutumia jina lako Vitalis ukaamua acha nitumie Ino?
Unajua jina Vitalis ingekuwa ngumu kwa kuelezea customer.
Yeah.
So nikaona ukitumia Innocent ni rahisi vile customer anaweza kuelewa haraka na vile anaweza elewa hiyo jina pia vile inaweza enda kibiashara, unaona?
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
So mpaka utumie ile jina yenye unaona inaweza eleweka na mtu kwa haraka.
Yeah.
So nikaona badala ya kutumia jina yenye Vitalis inaonekana kwa ulimi ni ngumu. So nikasema ni nickname yangu, lakini niliangalia nikaona kibiashara inaweza niletea kitu.
Yeah. Yeah.
So nikaona wacha nitumie tu hii jina Innocent kwa sababu hata nilipewa na wazazi, si mwenyewe nimejiwekea.
Italipa. Yeah. Yeah.
Nikaona kwa njia nyingine inaweza kuwa kama nyota ya biashara. Nikasema kibiashara nitatumia Innocent Kinyozi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio jina natumia hata nyumbani, ukinitafuta utanitafuta na hiyo.
Kwa hivyo si jina ulijiwekea, ni mzazi alikuwa anakuita na kumbe alikuwa anakupea nyota ya kazi.
Si jina nilijiwekea, ni jina nilizaliwa nikiitwa hivyo.
Yeah. Yeah.
So ni jina yangu.
And actually hata wewe mwenyewe unakaa tu innocent. Sijui hii Vitalis haukai Vitalis. So wacha turudi kwa biashara. Like wewe ukakaa chini ukaamua, wacha nianze kazi ya kinyozi, nisifanye labda nisiende nitafute kazi kwa public works, nisiende nitafute kazi kwa serikali. Ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua acha mimi niingie tu kwa hii kazi ya kinyozi?
Hii kazi mara ya kwanza mtu akiniambia hii kazi ni mzuri, mimi sikuwa naamini.
Ndio. Yeah.
So akaanza kuniambia hapana, hii kazi ni mzuri. Mimi nikaona hii kazi vile naionanga ikai mzuri vile vile wewe unaniambia.
Yeah.
Akanikaisha chini, akaniadvise, akaniambia hii kazi ukijifunza tu fanye vizuri, utalisha watoto, utasomesha watoto, utakaa vizuri. Hii kazi tuko na watu watakutegemea, tuko na watu wanafanya hiyo kazi, ukiangalia saa hii wako vizuri.
Yeah.
So mimi nikasema sawa, kwa sababu nilikuwa sijaanza kujifunza kazi yoyote hapo wakati nilikuwa na 18 years, 19.
Ndio. Yeah.
So unajua hizo miaka pia ni ya vijana vijana.
Uko kijana mdogo. Yeah.
Ukiongeleshwa kitu unaangalia unasema hii kitu ina make sense kweli?
Yeah, hapana.
Ati, hii haimake.
Yeah.
Nikasema okay, kwa sababu sijaanza kujifunza kazi yoyote, Ni kwa sababu bado niko muyouth, muyoung, wacha nijifunze hii kazi nione.
Yeah.
Okay, hii kazi kujifunza ilionekana ngumu kidogo.
Yeah. Mm. Yeah.
But unajua hii kazi ya kinyozi, mtu akiona unanyoa anaona ni kazi rahisi.
Yeah. Ni rahisi, yeah.
Lakini ukweli wa mambo, hii kazi wakikupa hii mashine wakwambia nyoa mtu, ni kazi ngumu.
Ni ngumu. Unatetemeka.
Sasa ikakuwa ni changamoto kwa sababu pia mimi nilikuwa naona ni rahisi.
Yeah. Yeah.
Lakini vile nilianza nikaona hii kazi inakaa iko na ugumu kidogo.
Yeah.
Lakini kwa neema ya Mungu nikasema acha ning'ang'ane kwa sababu sina otherwise.
Yeah. Yeah.
Ni kama pasi mtu amenipa, nikasema acha nivumilie liwe liwayo, nione mbele, nione mbele hii kazi itakuwa aje.
Ndio yeah. Lazima bao lifike. Ndio.
Lakini sasa sioni kama ni mbaya, but ni kujituma.
Yeah.
Vijana wengi wanajua wa kinyozi vile wenye wanafanya kwa kinyozi wako na ulemavu kidogo kidogo, yaani kujituma wataki, alafu wengi wamejiingia kwa pombe, ujana mingi.
Ndio. Yeah. Yeah, kupata kinyoa mtu mmoja anaingia kwanza.
So kijana wa kinyozi asipokaa mzuri, dunia nayo itampanga. Inafaa kujipanga mpaka ukue kini na kila kitu yenye unafanya, but ni kazi mzuri.
Yeah. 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 Sasa wakati wewe umeanza kujifunza hii kazi ya kinyozi, ulikuwa unajifunza kwa mashine zako, ule mtu ambaye alikushika mkono alikununulia ama alikuweka kwa kinyozi yake ukaanzia pale kujifunza?
Ule madam aliniweka tu kwa kinyozi yake akasema, tuko na kijana hapa atakuwa anakusaidia, ni wewe pia utakuwa unajifunza hii kazi kupitia kwake.
Yeah. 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 Yeah.
So mimi nikasema ni sawa, acha tuone vile hali iko, tupambane naye hivyo hivyo tu.
Yeah.
So nikaanza kujifunza tu hivyo.
Yeah. So wakati umetoka hapo ndio sasa ulijifunzia pale ndio ukanunua mashine zako, bidhaa zako, ukakuja ukaanza yako, ama tena ili take sometimes ndio ufikie mahala penye wewe umefikia hapo?
After kujifunza kazi, nikajua jua kidogo mwenyewe, nikajua nimejua.
Ndio.
Kumbe nikaenda sasa kwa watu wenye wanaelewa hii kazi vizuri, nikaenda kwa big kinyozi ya inaitwa Justus Nyongesa.
Vizuri. Yeah. Yeah.
So nikasema hapa wacha nikae na wanaume nione itakaaje. Ndio nikajua hawa vijana kumbe mimi sijui kazi.
Ndio. Yeah.
Ndio nikaanza tena kujifunza kazi mara ya pili.
Ya pili sasa.
Sasa ndio nikashika mita nikajua hii kazi kumbe kama hawa vijana wanafanya kazi hivi wanapata pesa mingi hapa, naona hapa pesa iko, kumbe hii kazi inaonekana iko na pesa.
Mm. Yeah.
Ndio nikaamua sasa kufanya hii kazi sasa kwenyewe.
Yeah.
So kupambana pambana hivyo ikakuwa nikipata pesa kidogo una save, unanunua kwa mashine unaweka hapo nini, unanunua kitambaa unaweka hapo, unanunua kiti unaweka hapo, spirit pia unaweka hapo, kidogo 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 ikakuwa nimenunua stock yote iko kwa nyumba.
Unanunua kitambaa. Spray. Yeah. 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 Kwa nyumba.
So kwa hiyo nikasema ai, hapa sasa Mungu anisaidie tu nipate place, kwa sababu nikipata place hapa sasa nitakuwa nimepenya.
Yeah, umepenya.
So kang'ang'ana hivyo kidogo kidogo nikapata place, nikaweka, nikashikisha mwenyewe, nikaanza nikaita vijana.
Mhm.
Nikaona hii kazi ni mzuri sana, hii kazi si mbaya.
Yeah.
Hii kazi mtu anaweza sema ni mbaya, lakini kwa njia nyingine iko mahali ni mzuri, inaweza kusaidia kuepusha na mambo ndogo ndogo, kwa sababu utatoka asubuhi, haya urudi jioni.
Ni mzuri. Yeah.
Unajua mambo ya idle iko na mambo mengi.
Utajikuta kwa mambo baya.
Sasa ukiona mambo ya idle umewepa, haya utakaa pale kwa kazi the whole day, kwa sababu customer lazima akupate pale, si wewe ati wewe upate pale customer.
Yeah. Yeah. Ati yeah, customer wakupate umeketi.
Sasa unajua hiyo ni sheria. Sasa unajiwekea sheria kama ile tu lazima uende shule, mwalimu akupate shule.
Yeah.
Sasa ni sheria.
Yeah.
Uende kazi, customer akupate pale.
Yeah.
Asipokupata customer, vinyozi huwa wangoji.
Ataenda kwingine.
Akikuja apate pale hauko, hata kupigia simu ni bahati tu, anaenda hivyo kwa sababu pia yeye ako na time, anaenda na time.
Yeah. Yeah.
So akipita pale apate time yako haiko na yake, anaamua airishe au aende mahali pengine anyolewe.
Yeah. Mahali pengine.
So iko na changamoto.
Yeah.
Ni kazi mpaka pia ujitolee, mpaka ujitolee kama kazi ingine, ndiyo sasa uonekane kweli ni kazi itakupa faida.
Ujinyime. Ndio. Yeah.
Lakini sasa ukifanya fanya nayo mzaha mzaha, pia nayo itakufanyia mzaha mzaha, utaonekana ni kama ufanyi kazi.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanajua kazi ni mzuri, ni ile wewe sasa utakuwa maybe umejua kwa nafasi ya kujipanga na kazi.
Ndio.
Unajua kila kazi mpaka ujipange.
Lazima.
Kama hutapangwa upangwe. Unajua vile usipopangwa pia inaonekana hautajipanga.
Inaoneka. Ndio.
Sasa kazi ni hivyo hivyo tu, mpaka ikuwe na mipango na mikakati.
Yeah.
Lazima maisha yaendelee, lazima kazi imove.
Yeah.
Ni kumove kazi iko na gharama, mpaka ugharamike, ni upambane, ndio uendeshe kazi.
Ndio ufike. Mm.
Pia si rahisi kulipa rent, Kununua kila kitu, kumanage stima, kila kitu.
Yeah. Yes.
Biashara ni ngumu, lakini mpaka ufanye. Usipofanya unajua sasa ni kama umejifuta kazi.
Yeah.
Unaweza kujifuta kazi wewe ukijifuta unajua sasa mwenyewe umejiwekea pingu.
Hii ni kujiandika tena mwenyewe utajifuta. Yeah.
Umejiweka kwa shimo. Sasa hakuna mwenye atakuinua kwa sababu already usha move.
Yeah.
Watu sasa wanataka wewe uwasaidie, uendelee kuwasaidia, si wewe huwezi itisha msaada kwao, kwa sababu tuko na wenye wanakutegemea, tuko na wenye pia unategemea.
Yeah. Yeah.
Hivyo ndio dunia inaenda.
Unategemea, yes. Inaenda.
Huwezi kuwa usema wewe sasa ndiye kila kitu, lazima ukuwe na watu wenye wanakutegemea hivyo hivyo tu.
Yeah. Sasa Ino amesanya hizi vitu, hizi material zote, amenunua mashini, ako na spirit, ako na kitambaa, at least anaweza osha customer kidogo, ameweka vitu kwa nyumba. Sasa kutoka pale kwa nyumba ndio uanze kazi, ikakuwa aje sasa?
Kutoka huko kwa nyumba, unajua kama ushanunua kila kitu iko ready iko kwa nyumba, so nikwambia tu Mungu yenyewe, pati yangu mimi nishacheza, lakini sasa si wewe Mungu, sasa wewe nisaidie, unionyeshe penye nafanya niende nikae, ndio niwekee mkono.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So already tuko na vile umefanya kwa kiwango fulani.
Mm.
Sasa hiyo kiwango yenye imebaki ni Mungu tu akuonyeshe, enda mahali fulani, lazima pia ufuate sheria za hapo, kwa sababu ndio at least ndio uishi.
Yeah. Yeah.
Unajua kila mahali iko na sheria.
Yeah. Yes.
Utaenda pale wakupe sheria.
Yeah, yeah.
Ukiona hii sheria haziendani nazo, unajua itabidi uache, ni Mungu ndiye amekutuma pale uende ukabiliane na ile sheria.
Una yeah.
Sheria ni kama changamoto ya maisha.
Yes.
Majaribio utaikataa kweli.
Yeah.
Ukikataa majaribio, na hivyo uishi dunia yako, ni dunia yako na dunia yako utaishi.
Huwezi kataa. Yes. Yeah.
So kukubaliana na sheria, kuelewana na watu, kuanza kung'ang'ana kutafuta client, kuongea na watu vizuri, kufanya kazi mzuri, ku make sure stima unalipa, wewe ni msafi, kila kitu kinaendelea sawa.
Yes. Mm.
So ndio utaona at least unaanza kupata faida ya kitu.
Yeah.
Mpaka ugharamie kidogo.
Lazima uwekeze pale ndani kwanza.
Ni hata kuamuka, ubadilishe masaa ya kuamuka, usiamuke saa 2.
Yeah.
Maana unajua vinyozi wengi ushamwandika mahali anakuja hata kazi saa 6.
Kama ile maisha ya ujana bado.
Sasa saa 6 wewe unakuja kazi, ni kazi gani sasa saa 6?
Yeah.
Hata
Yeah, najua amepigia hesabu saa 6 nitanyoa watu 5 labda walipe 30 30, hiyo imetosha mi kuweka kitu.
kama washanyolewa sasa wewe utaenda nyumbani kila kitu.
By the way, lazima ujipange juu unaweza kuja saa 6 stima ipotee.
So kila mahali tu kazi lazima ikuwe ni mapema.
Yeah.
Kuna kazi hii Kenya yenye mtu ataenda saa 6, maybe ni ya shift. Na hii ya shift mnatengeneza mikakati.
Yeah, shift. Yeah.
Saa 6 wewe utaingia, saa 6 huyu anatoka.
Ndio.
Si ati ni kazi si ya shift na wewe unaingia saa 6.
Yes.
Sijai ona ipo Kenya.
So mtazamaji, tuko hapa na Innocent anatupea story mzuri kuhusiana na biashara. I know mnapata mafunzo mingi sana, nimelearn vitu mingi sana kutoka kwako, venye unaeleza hizo steps, venye ulianza mpaka ukafikia hapa penye umefika. Ati ulikuwa unanunua machine, sijui spirit, kitambaa moja moja hivyo mpaka umefikia hapa. So najua tuko hapa, tutakuwa tunazidi kuzungumza na yeye. Kwa sasa nataka tu tupate mapumziko kidogo, kisha tutakuwa tunarejea tuelezee mengi sana kuhusiana na this business. By the way, kama uko pale nje unatafuta mahali pa kunyoa, this is the perfect place penye unaweza kuja uweze kunyolewa vizuri. Nitakuonyesha hapa ndani venye kunakaa, venye iko very cool. Pia kwa wale ukitaka muziki, labda kuna muziki unaweza ekewa hapa kidogo, useme wimbo wenye unataka, si mtu anaweza request wimbo alafu aekewe.
Iko.
So that is it. Endelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii at Number One TV Kenya pale YouTube, na tutakuwa tunarudi tuongee na Ino mengi atuelezee kuhusiana na this business. See you after this short break. Thank you very much for keeping it Number One TV. This is Hustle Mtaani. Uko nami Askofu Mkuu Hustle Ronnie Wamsifu, mtoto wa mama Mkristo.
Na tuko hapa Innocent Kinyozi, hapa ni Bungoma Town, kwenye kitovu cha mji wa Bungoma. Tuko na kijana mmoja ambaye anafanya kazi ya kinyozi, kazi ya kututengeneza kichwa na make sure tuna shine tukitembea huko nje, na bado tunaendelea kupiga story na yeye hapa ndani. Thank you, thank you very much guys. Tuko hapa Innocent Kinyozi na tunazidi kupiga story hapa. Tuko na customer ambaye is one of the loyal customers hapa hivi. Tunataka atuambie zile services ambaye yeye anapata hapa, anahudumiwa vipi. So labda brother, karibu sana ndani ya Number One TV, this Hustle Mtaani Show. Labda utueleze jina lako na wewe unasikia vipi wakati unakuja kunyoa hapa Innocent Kinyozi.
Kwa majina mi naitwa Joseph Barasa.
Yes.
Mimi kwa hii Innocent Kinyozi naifurahia sana.
Yeah. Yeah.
Kwanza ndaanza na kusifia jamaa mwenye kinyozi.
Yeah.
Huyu jamaa ni mzuri sana, tena ni muungwana.
Yes.
Sababu yenye nafanya nasema hivyo, ako very hardworking.
Yeah.
Hata ukitaka kunyoa, kama hata wewe unataka kuenda kazi mapema na unataka kunyoa mapema, ukiingia 6 sharp, ukirauka ukifika hapa, yeah, ako utaenda kama umechafuka, obvious utaenda kama umekuwa msafi.
Anarauka. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kunyoa ananyoa vizuri, mashini yake ni safi, kinyozi ni safi, kila kitu iko sawa.
Yeah. Ndio. Yeah. Na labda kwa wale ambao wananyoa kule nje, labda ungewaambia vipi labda ndio pia wakuje wapate zile services ambazo wewe unapata hapa ndani ya Innocent Kinyozi?
Mimi ile kitu naweza sema,
Ndio.
kwa wale mnatembea huko nje, labda mnapata vinyozi yenye haziko sawa,
Yes.
hii kinyozi inapatikana na huyu jamaa kila saa.
Yeah.
Tena Mungu amembariki hakuangi mgonjwa. Kila siku ukiingia hapo utampata ako mzima.
Yeah. Yeah.
Sasa si utaona utapata services ile mzuri, atakunyoa vizuri, iko sawa.
Yes. Yeah. Labda wewe umenyoa hapa kwa muda upi, labda miezi ngapi ama miaka ngapi hivi?
Mi nimenyoa hapa
Yeah.
saa hii ni mwaka moja na nusu,
1.5 years.
1.5 years.
Actually umekuwa very loyal hapa.
And I always shave weekly.
Weekly.
Yeah.
Kumaanisha kazi hapa ni mzuri, ukiona mtu amekatalia hapa tu, services ziko sawa.
Yeah. Nikitembea huku nje watu bana, unakula vizuri sababu ya kunyoa kwa hii kinyozi.
Kichwa ina shine.
Ina shine.
Yeah.
Yeah.
So labda neno la mwisho tu kwa wananchi ambao wako kule nje katika kaunti ya Bungoma, labda neno ambalo unaweza kuambia la mwisho tu tukimalizia.
Ile kitu mi naweza waambia,
Yes.
unajua maisha utengenezewi.
Yeah. Ndio.
Maisha we mwenyewe unatengeneza.
Yeah.
Sasa ukikaa tu kwa nyumba alafu unatarajia mkate ikuje kwa meza ni ngumu.
Yes. Yeah.
Mi naomba watu wajitume kama vile huyu kijana yetu wa kinyozi amejituma.
Yeah. Yes.
Yeye ikuwe Sunday, ikuwe siku gani, akitoka kanisa anaingia kazi.
Yeah. Yeah.
Sasa utapata yeye watoto wake wataenda shule, maisha itaendelea vizuri, na hivyo ndio tunataka hii dunia.
Yes. Ndio.
Sababu hii kaunti yetu ndio iendelee, we must promote each other.
Yeah. Yes.
Na ndio sasa maisha itakuwa sawa. Lakini ukikaa teketeke unapitwa na wakati.
Sawa. Ndio. Yeah.
Yeah.
So shukran sana kwa kuzungumza na runinga ya Number One TV. Labda unaweza salimia watu wawili watatu kule nje, labda marafiki, familia ama wale watu ambao mnatangamana nao.
Wale watu naweza salamia, first of all ndaanza na my family,
Yeah. Yeah.
my wife, my loved wife, thereafter my mother, alafu my brothers and even in general my friends.
Yes. Yeah.
Nawasalamia. Tujikaze, maisha si ngumu, ni wewe mwenyewe kujituma.
Ndio. Kujituma. Shukran sana.
Asante.
Asante. So ino, wewe sasa umenunua machine, uko na kila kitu, sasa ni kuanza kazi. Sasa ikafikaje ndio ukapata location hii hapa penye umeweka hii kazi? Labda uanze na kutuelezea kwanza hapa ni wapi, ndio mtazamaji akitaka kufika hapa atafika kwa urahisi.
Location, mahali yenye inafaa set business, biashara, Hapo ni mahali unavyokuwa keen, kwa sababu hiyo ndio foundation unaenda kukaa.
Yes. Yeah. Yeah.
Make sure hiyo foundation italipa rent, itakupa chakula kidogo, itakupa matumizi ya nyumba, watoto kwenda shule, halafu pia investing, kutaka kuinvest kitu kidogo, kwa sababu biashara lazima ukule, lazima pia uigharamie, ilipe rent, kila kitu.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. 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 Yes.
Alafu pia tuko na vile utatoa pale pesa kidogo ya kuweka mahali yenye inaonyesha you work, unafanya kazi, maintain ya nyumba, kila kitu mpaka itoke kwa hiyo biashara.
Ulikuwa unafanya kazi. Yeah. Yes. Yeah.
So ukitaka kuseti biashara, kununua vitu na kuweka kwa nyumba, kutengeneza kila kitu, hiyo kwanza si hoja, utaweka, lakini the main penye utaweka, sababu unaweza weka place ingine yenye vitu zenye umenunua na vitu yenye unataka kufanya, watu wenye wanadhani hiyo place si hao wenye wanaweza gharamia hiyo gharama.
Yeah. Yeah. Haziendani hapo. Yeah. Yeah.
So pako uangalie ni mahali wapi nataka kuweka, tunapakana na nani, kwa sababu kwa saa hii ukiangalia hii place, mi napakana na koti, ukiangalia Ngarisha Sacco wako, ukiangalia assembly, county assembly iko, MCA wako pale na staff wengi pia wako kwa hizo ofisi.
Yeah. Yes. Yeah. County Assembly. Yeah.
Ukiangalia Comfort Hotel is a big hotel, watu wanakula hapo chakula, ni hoteli iko very expensive, ni hoteli ya wadosi, parking iko sawa.
Yeah. Busy. Yeah. Yeah. Yeah.
So mi nikaona kwa sababu hakuna mbele nyumba ya kufanya biashara, lakini baada akili kaniambia bado nikuja tu nyuma can make rent okay iko juu kidogo, kwa sababu pia rent inapandanga mahali kulingana na place.
Yeah. Yeah. Watu watakuja tu. Yeah. Yeah.
So wewe pia utaenda pale ukijua rent itakuwa juu kidogo, lakini chances za kumake ziko high.
Venye iko. Uko na target customer.
Si lazima ufanye kazi mingi ndio uonekane ukuwe na pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza serve tu hata watu watano, watu wawili, na unaona at least uko na kakitu hata kama 2,000 ni watu wawili.
Yes. But wanalipa kila kitu. Yeah.
Si unaona ukianza kusanyasanya zile zenye kando kando kidogo kidogo, utastukia umemake. Hata kama mtu alikuwa anaona ai, ni huyu mtu anakaa tu idle, lakini mwenyewe kiakili yako unajua uko na vile na make.
Umemake, yeah. Hakuna. Na make pesa.
So ni utavumilia, ni utakuwa hard working, uta maintain time, uta make sure umeserve customer wako wazuri, lakini mwisho wa siku lazima utamake.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sababu nao saizi nimekaa hapo almost 4 years.
4 years.
4 years kama umekaa mahali inamaanisha umeruka zile changamoto.
Yeah, kuna kitu, yeah, umepitia milima mabonde.
Sababu unalipa rent, huku unakula, huku watoto wanasoma, tuko na watu pia utasaidia.
Yeah, yeah. Yes. Yeah.
Unaona, utavaa, utakula nini, familia inategemea wewe.
Yes. Yeah.
Haya, landlord pia anajua wewe ni mtu muungwana, kwa sababu dawa ya landlord ni kumimina kitu. Ukichelewa kidogo aweza kitaka kuharibu penye unakaa, cheza na landlord atakuharibia kila kitu, kwa sababu yeye atakwambia ai, hapa hakuna, kama ulipi hapa, hapana.
Kifika mwezi ikiisha, unamimina kitu. Yeah. Yeah. Hapa toka tu.
Sasa hapa sasa hiyo ndio swala la kwanza.
Yeah.
Landlord, make sure umemwekea kitu yake. Haya, stima ni important sana.
Yeah.
Hiyo lazima ikue, sababu hutafanya biashara bila stima.
Yes. Bila stima.
Haya, mwenyewe kukula lazima utakula.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Haya, service ya ndani, vitu nini, mpaka ukuwe na zile products zinatakana kwa biashara.
Ndio. Yes.
Unaona?
Yeah.
Halafu ndio mwenyewe pia ukue unaweza sasa kukaa hapo.
Yeah.
So biashara is a challengeable, lakini utaona mtu ako kwa ofisi anasema biashara ni mzuri.
Yeah.
Ni mzuri, lakini pia iko na changamoto.
Iko na changamoto mingi.
So ukikuja pale jua unakuja kupigana na hao wenye biashara. Kwa sababu kila mahali biashara iko na vita.
Yeah. Yeah.
Huwezi toka tu pale na ukaweka pale biashara.
Yes.
Tuko na mtu anataka kupigana na wewe. Sasa kama hujajipanga kupigana kibiashara, usiwahi fanya biashara.
Hautafaulu.
Wewe fanya tu kwa ofisi.
So, yeah.
Kwa sababu huko ni vita.
Huko lazima kuna mtu pia ako na kinyozi yake, mwingine anaweka yake.
Vile unafungua hapo kesho, mtu mwingine ametumia idea yako, anakuja anafungua next. So unaanza kujiuliza ni huyu alikuwa wapi kufungua? Lakini sasa hivyo ndio watu wanaishi.
Yeah.
Yeah.
Lakini si mi naona kama labda huwa naona kama cities mkiweka labda same business mahali pamoja ndio mnakuwa na customers juu mtu anajuanga tu nikienda njia fulani huko ni kinyozi, nikienda njia fulani huko ni maduka, nikienda hii route labda huko kuna ni maspika tu zinauzwa huko, ama huku Western hiyo kitu haifanyi kazi.
Huwa inafanya, lakini sometime pia hiyo pamoja iko na challenge.
Yeah.
Sababu tuko na pia kibiashara mafurukano ya watu.
Yes.
So that's why uliona mimi nikasema hata nikikaa huku nyuma nitakaa tu, lakini biashara ni neema na communication.
Yeah. Yeah. Yes.
Make sure unaongea na watu wako vizuri, make sure watu wako wanapata service mzuri, umake sure wewe pia unajiuza jina yako, umake sure hauna rekodi mbaya.
Yeah. Ndio. Yeah.
So pamoja pamoja huwa zinafanya, but pia challenge pia ziko, kwa sababu biashara nayo ni vita tu, sababu hakuna mahali hakuna vita.
Yeah. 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 Na sasa kuna mtu hapo nje anajiuliza hii Innocent kinyozi iko wapi sasa? Hapa mtu akitaka kufika hapa anakuja wapi?
Hapa ukitaka ukuje, ukifika Ngarisha Sacco na ufike Comfort Hotel.
Yeah.
Comfort Hotel iko opposite ya Sharif Center hapo East Coach.
Yeah. Sharifs. Yeah. Yeah.
So unaingia nyuma ya parking ya Comfort Hotel.
Yeah.
Ukiingia nyuma ya parking hivyo, kinyozi iko nyuma.
Yeah.
So kitambo upaki gari utakuwa umeona kinyozi.
Yeah. Yeah.
So utaona Innocent amejificha tu huko nyuma. Lakini naomba mkuje, kama mtanisikia mkuje.
Ametulia tu. Yeah.
Ndio mpate mkate bwana.
Yeah. Ah, Innocent, very good.
Biashara, najua biashara ni watu.
Yeah, biashara ni watu.
Biashara ni watu, ni watu lazima ukuwe nao ndio ufanye biashara.
Yeah. Ndio ufanye kazi. Huwezi jiuzia we mwenyewe.
Ukikuwa na watu sasa kivipi? Wewe unategemea huyo mtu.
Yeah.
Na yeye pia inafaa kutegemea, kwa sababu nitatoa pesa nipeleke mahali fulani huku.
Yeah. Yeah.
Pesa huwa hauwezi kuwa na pesa ukisema ni zako. Unaona?
Zinatembea, zinazunguka, ni msururo.
Lakini pesa pia inafaa kuwa na mbinu ya kutafuta.
Yeah.
Maelezo, pesa, kutafuta pesa na kukuwa na watu.
Yeah.
So watu ndio wako na pesa.
Watu ndio pesa.
Hata kwa banki, si watu ndio wako kwa banki ndio watakupa hiyo pesa.
Ni hao wako huko tu. Yeah.
Sasa ukiongea na watu vizuri utapata pesa.
Yeah.
Lakini naomba wafanyabiashara kama wa vinyozi wajitume, kwa sababu miaka vile inaendelea kwenda na usipojituma tuko vile na madhara huko mbele, kwa sababu maisha lazima ukuwe na step.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Ukifika umri fulani lazima ujue kubalance vitu.
Yes.
So vinyozi wengi, many of them wataka kuwa stable.
Yeah.
Yaani ni pesa, anaona ni pesa kila siku, amepata leo 2000, kesho atapata 2000, na akikuja kesho hakuna.
Mtu anataka Hakuna mtu, watu wamenyoa jana wote.
So watu wananyoa jana au leo ni siku mbaya.
Ama wanafunzi wamenyoa na wakaenda.
Kwa sababu sisi wafanyabiashara liwe liwalo, hata kwa wiki tunajuanga tuko na siku mbaya.
Yeah.
Na hiyo siku inajulikananga, ni inaweza kataa tauni mzima.
Yeah. Yeah.
Kama wewe ni mfanyabiashara lazima utaijua.
Yeah.
Kwa wiki tuko na siku mbili au moja.
Sasa huku ni siku gani ndio mi nikianza biashara hii Bungoma nijue hiyo siku?
Mimi nikifanya average, naweza sema ukweli.
Yeah. Yeah.
Siku kama ya Wednesday na iko karibu katikati, haiko karibu na mwezi kama inaisha, hiyo siku tauni mzima inakuwa siku mbaya.
Yes. Yeah. Ni ngumu. So mi nikianza biashara nijue tu hiyo.
Hiyo siku Wednesday, Thursday, hizo siku mbili ni siku mbaya.
Katikati ya mwezi na ni Wednesday, Thursday.
Basi hizo siku mbili, moja lazima inaweza kupiga radi.
Yeah.
Lakini tunajaribu kupambana nayo kwa sababu maombi nayo iko na nguvu.
Yeah.
Kama umeomba tu vizuri nayo unailipua, lakini nayo kama mbaya inakulipua.
Yeah. Yeah. Nilisema tu wewe umeokoka. We, ni kama wewe ni pastor. So like we venye uko hivi, kuna mtu maybe haezi fika hapa, lakini anaweza taka service yako. Mtu anaweza kupigia simu uende ufanye like kama ingekuwa ni vitu kama chakula nini tungesema home delivery.
Yeah.
But saa hii ya kunyoa sijui tunaweza sema home kinyozi ama nini. Unaweza enda unyolee mtu kwake.
Huwa inafanya.
Unabeba machine unaenda nazo.
Lakini tunakubaliana kwanza, kwa sababu ni kazi ya nje, ni kazi ya nje iko na kazi ya nje iko na sheria zake.
Yeah, unaweka, lazima tuweke transport hapo. Yeah.
So mtu mimi akinihitaji kunyoa, hata ikuwe hospitali, ikuwe mahali private, ikuwe kwa hoteli, I'm willing, naenda.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni kazi.
Yes.
Siwezi wacha pesa, pesa ndiyo natafuta.
Unatafutanga.
Sasa kama ni swala la pesa, ni hiyo pesa ni haki, si pesa yenye si haki.
Yeah. Yeah.
Kama ni pesa ya haki, naitafuta hiyo ya haki, kwa sababu hiyo ndio Mungu huwa anaibariki.
Yeah.
Hiyo ndio itafanya kazi.
Yes.
Hiyo na move.
Yeah.
Kama mtu anahitaji kazi kufanyiwa nje, harusi iko, ni nyoe wa customer zake, ako kwa ofisi, ako kwa ofisi, anaona ni mgonjwa, anataka kunyolewa.
Unanyoa mpaka bwana harusi una. Yeah. Yes.
Hiyo ndio kazi yangu, kwa sababu
Oh, huwa mnaenda mpaka hospitali maybe mgonjwa amepata ajali, huwa naona wananyolewa ndio waekewe bandage.
So we pia unaweza itwa unyoe ama hiyo ni hospitali yenyewe?
Tuko na process yenye daktari atafanya, kwa sababu kama ni emergency tuko na vile daktari atanyoa, lakini daktari huwa anyoi nywele yote kwa sababu si kazi yake.
Yeah. Yeah.
Yeye ananyoa mahali anataka ahudumie hapo hivyo.
Alafu sasa wewe umalizie.
So sasa hiyo place yenye imebaki, wewe ukiitwa unakuja kumaliza hiyo place.
Yeah. Oh, yeah.
Wenye tuwezi nyoa ni maiti, mimi maiti hapana. Huyo mwenye amekufa huyo, tuko wacha wenye wananyoa.
Yeah, huyo si mtu tuseme hivi.
Tuko na vinyozi wenye wananyoa wao.
Yeah.
Lakini sasa hiyo mimi hapana. Lakini service zingine, mtoto kwa nyumba anataka anyolewe nini, hiyo huwa anafanya.
Yeah. Yeah. Mtoto mdogo muogopi ngozi yake ni nyepesi labda.
Kweli mtoto mdogo, hapana. Tunajua kwa sababu sisi tuko na experience kidogo, ile mashine utaishika, tuko na vile utaishika kwa unyepesi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ile nywele utaichukua tu kwa unyepesi.
Yeah.
So hizo service huwa tunafanya.
Yes.
Hizo ndio zinatupa pesa sasa.
Na yeah. Na kando tu na kunyoa, juu naona hapa ndani kuna tu machines mingi. Service gani zingine zenye huwa unapeana kando tu na kushave nywele peke yake?
Oh, tuko na scrubbing huwa ina work.
Yes.
Watu, unajua scrubbing ni kitu ya clean, ina clean tu face, kutoa ile dead skin.
Yeah, cool. Uso. Yeah.
So huwa pia inafanyiwa. Alafu tuko na facial, tunaweza kukata makucha, tunaweza fanya pedicure, tunaweza kufanyia hata masaji kichwa.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Nadhani hizo vitu ndiye zinaleta pesa, kwa sababu ukipata kama watu wawili watatu utakaa ukisikia mzuri.
Oh, hizo ndio mmeventure. Yeah.
Unajua mtu atasema huyu jamaa amekaa tu kuanzia asubuhi, nimepita amekaa, nimerudi amekaa, huyu anafanya kazi kweli?
Yeah. Na kumbe
Lakini wewe 2 hours ulikuwa umeshaunda kitu, sasa ni kurelax tu.
yeah, yeah.
Unajua kazi yetu by the way si kazi mzito, ni kazi yenye tuseme huwezi zeeka haraka, kwa sababu ukiniangalia mimi unaona
Yes. Kijana, hata mi bado nakuita kijana wa kwa show.
naelekea 40, lakini
Unaelekea 40 na tunakaa same age, kwani mi
matunda itapita hapo ni kule, nimekaa tu kandizi kapita hapo ni kule.
ukule umetulia tu.
Yaani pressure hakuna.
Yeah, ungojee tu mtu mmoja.
Ni na utumie energy mingi, unaona?
Yes.
Sasa utaona, unajua kazi ngumu ndio huwa pia inafanya watu inakuwa mtu anachakaa sana.
Unakomaa tuseme uso ina. Yeah.
Lakini kazi nyepesi nyepesi, ready tu usha train, ushajua, una relax tu, no worry.
Yeah. Yes.
So una gain tu experience kidogo kidogo. Okay, customer atakusumbua sumbua kidogo kidogo, lakini ni kawaida, kwani wapi watu wasumbuliwi?
Mm.
Hata kwa ofisi mtu anakuambia bana,
Yeah, customer wako tofauti. By the way, una deal aje na customers wenye, kwa sababu kuna mtu labda kama mi naweza kuwa tu star, naweza kuja tu hapa niseme hata hujaninyoa po, ama umeninyoa style fulani niseme hii haiko sawa, change tu. Sasa una deal aje na watu kama hao?
unajua customer ndiye mdozi yako.
Yeah.
So lazima ukubaliane na mdozi wako, kwa sababu huyu ndiye mdozi wako na amekuletea pesa.
Mm.
So ataleta malalamishi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu wewe ndiye amekuletea hiyo malalamishi.
Yes.
Wewe itabidi kupokea ile malalamishi, uanze kukabiliana nayo vile unaituliza, kwa sababu already mtu ashasema umefanyia kosa au hujanyoa mzuri.
Yeah. Yeah. Mm.
Unaona yeye asha complain. Sasa wewe huwezi anza kusema ati hapana nimefanya tu mzuri. Lakini yeye ndiye mwenye service.
Yeah.
Anasema si mzuri.
Yeye ndio kichwa ni yake, yeye ndio ana.
Anasema si mzuri.
Yeah.
Wewe sasa utasemaje umefanya tu mzuri? So utamwambia hapana ni kawaida.
Yeah. Yeah.
Lakini naweza tengeneza tengeneza kidogo, lakini hii pia si mbaya, unaona?
Yeah. Yeah.
Kujaribu kuua ile makali zake.
Yeah.
Unaona si mbaya, lakini next time nitajaribu, ni vile sikuelewa vizuri au sikusikiza vizuri au nimemess tu mahali kidogo.
Yeah. Mm. Reke Yeah. Yeah.
Unajua mwanadamu huwezi kosa kumesi.
Yeah. Yeah.
So atakuelewa, yani atakuelewa na wewe pia utamuelewa, lakini hivyo ndio maisha. Siku itakuwa imeenda imeisha hivyo.
Yeah.
Changamoto kwa biashara is normal, kitu ya kawaida.
Yeah.
Mwingine hata anaweza kuja anakuambia bwana, unajua hii makosa kubwa bwana, umenifanyia makosa kubwa sana, lakini unamwambia pole.
Umeni watu watanicheka huko nje.
Lakini kama unaombanga Mungu, hizo ni vitu za kawaida, zinapitanga tu.
Yeah.
Kwani utafanya aje sasa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kinyozi, by the way, kinyozi ziko na challenge.
Yes.
Ni hawa macustomer huwa tunawaserve ni watu pia wanaangalia hizo challenge.
Yeah.
So kwa kinyozi tuko na lot of challenge. Unaweza kuwa hata na challenge 100, lakini ukifanya tu mistake na challenge moja hivyo, huyo customer ana move.
Anatoroka.
So akimove, wewe huwezi jua amemove kwa nini, unaona?
Mm. Yeah.
But anajua.
Yeah.
Wengine watakuambia change, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, change, fanya hivi, fanya hivi, lakini Mwingine hata kuambia.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona? So sometime hizo challenge huwa tunakutana nazo.
Yeah.
But kama kazi ni mzuri pia penye anaenda atakutana na challenge.
Mm. Yeah.
So akiona ile challenge yako at least ilikuwa anaweza idumu, lakini hauko sasa imekuwa wasi.
Yeah. Yeah.
So unaona, utaona anasema ai, heri nirudi kwa ule jamaa wangu nifanye nini?
Yeah.
Anifanyie service. Kwa sababu challenge haziwezi kosa kila mahali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ikue wapi, ikue kwa nyumba yako, ikue kwa kazi, ikue sasa ukisema challenge ikukuchia kwa kazi, wewe ufanye aje?
Yes. Yeah. Mm.
Uache kazi.
Yeah.
Sinamaanisha utafanya kazi, kwa sababu penye utaenda pia challenge ziko.
Hautafanya kazi. Yeah.
Na hakuna maana hakuna challenge.
Yes. Yeah. Yeah.
Kibiashara wapi?
Yeah.
Sasa lazima ukubaliane na challenge.
Challenges. Yeah.
So challenge ni kitu ya kawaida.
Yeah. Na labda tukielekea kumalizia malizia tu, labda mtu akitaka kukupata maybe kwa namba ya simu, labda unaweza tupea namba ya simu ama zile kama uko kwa social media mahali tunaweza kupata.
Namba ya simu naweza peana 0707 13 51 30.
Yes. Yeah. Yeah.
07 07 13 51 30.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Au nipeane namba ingine tena kwa sababu niko na namba mbili.
Yeah. Yeah.
Niko na 01 12 15 07 53.
Yeah. Yeah.
Niko na 96 26 93 66.
Yeah. Yeah.
Hizo namba zote ziko active, hakuna yenye unapiga upate ni mteja.
6 6. Yeah.
Kwa sababu mimi hufanya biashara, siwezi kaa mteja.
Yeah.
Ukikaa mteja unapoteza pesa.
Yes. Yeah.
Fanya biashara mpaka simu ikuwe on.
Ndio upate kuzungumza na watu. Watu ndio pesa.
Unajua sasa ukikuwa mteja mtu amekupigia hajakupata, inamaanisha hiyo pesa imeenda.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu
Na labda neno la mwisho tu unaweza pea encouragement wale vijana wengi wamekaa tu nyumbani, labda kazi mwingine imekosekana imekataa, na kuna mwingine labda yeye anangojea ile ya government, ile official job yenye ndiye anataka kufanya, avae suti ang'are, ndio tujue ako kazi. Ya advice gani unaweza wapatia?
Mimi naweza sema kazi saa hii Kenya tumekuwa watu wengi, ni kila kazi iko na maana yake.
Yeah. Yeah. Ndio.
So kama unatarajia kufanya kitu ingine, unajua hiyo kitu hujaifikia, unaweza fanya kitu ingine ukingojea ile.
Mm. Yeah.
Kwa sababu ile naye isipokuja yenye umeanza hiyo unaweza endelea nayo.
Yeah. Yeah.
So vijana wajitume, hii kazi ni ngumu kujifunza, si rahisi vile wanafikiria.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Lakini ni hii kazi ya kinyozi, vinyozi si wengi, hata Kenya mzima vinyozi ni wachache, lakini watu wa kunyolewa ni wengi.
Yeah. Yeah. Ni wachache. Yeah.
So watu waingie wajifunze kazi ya kunyoa, waingizwe kwa industry, waende mafunzo, watrainiwe, waingie kwa vinyozi, tuwatraini sisi vile tunazeeka, tuende tukiwacha watu wakifanyiwa service.
Yeah. Yeah. Vinyozi wa. Yeah. Yeah.
So watu wajitume, ni wajue Mungu, ni wajue changamoto ziko, waende wapigane nazo, kazi iko, wapate pesa, wakuje wanyoe matajiri.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi kusema ukweli, acha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Hiyo ilikuwa sijakwambia.
Yeah. Ndio.
Mimi nikimaliza siku moja kama sijanyoa watu wa magari kama 5 au 10, nasemanga kweli shetani haka ananifamia.
Eh.
Mpaka niende asubuhi nikiamuka nipige magoti chini.
Upige magoti uombe.
Mimi nataka watu wazito.
Wewe umebarikiwa wewe. Kuna mtu anatamani aone hao watu wa magari.
Sasa unajua, wacha nikufunze kitu.
Yeah. Yeah.
Ukitembea na matajiri, hata kama si wewe tajiri, tuko na vile utakuwa na harufu ya tajiri. Na wewe tuko na wenye watakuita sasa wewe tajiri.
Yeah. Tajiri.
Lakini wewe mwenyewe unajijua.
Yeah.
Ina na harufu tu umeiba ya mtu.
Ya mtu mwingine.
Unajua ukihagi mtu mwenye amejipiga manukato, ananuka vizuri, pia wewe unaanza kujinukia, lakini hujui bei ya manukato.
Yeah. Pia wewe unanukia. Yeah. Yeah.
Sasa sisi hii harufu mtu akiona anasema unanukia udosi, lakini mwenyewe unajua kisaikolojia hiyo udosi nanukia, lakini niko mbali kidogo nayo, nang'ang'ana tu.
Yeah. Wewe umetoa kwa mtu mwingine. Ni vizuri sana.
Dalili ya kuwa mdosi na harufu ya kuwa mdosi, harufu.
Yeah. Yeah.
Unajua udosi iko harufu ya udosi na mdosi.
Yeah. Na kumdosi mwenyewe.
That's why unasikia mtu mwenye anatembea na mheshimiwa pia anaitwa mheshimiwa.
Anaitwa mheshimiwa.
Lakini mheshimiwa wapi?
Si mheshimiwa.
Lakini ako na chance pia za kuwa mheshimiwa kwa sababu already ile neema ile jina
Yeah.
Iko juu yake.
So ako na uwezo wa kuitwa. Sasa ameanza kuitwa.
Yeah, na ndio mara mingi mara mingi unakuta wanasiasa wengi walikuwa tu nyuma ya mwingine.
Utasema si mheshimiwa, lakini watu wanamuita. Yeah.
Yeah, so tunashukuru sana Ino kwa kuzungumza na Number One TV. Hii ni Hustle Mtaani. So ile advice maybe tukimalizia, ningependa uweze tu kuongea na wale customers wako, wale ambao wamekuwa loyal na wale ambao wamekuona na wangetamani kukuja pia, labda utaweza kuambia vipi? Yeah.
Mimi ukweli naambia customer wangu, nyinyi mnanipenda sana. Nyinyi mkikua sasa na mimi sitalala njaa. Namuomba nyinyi wenye walipotea na wenye wako wote tuungane, tukue kitu kimoja, mkuje bado mnichangie, kwa sababu mimi bado naendelea kukula, ni bado maisha inaendelea. So mkiniwacha, unajua nitakuwa ni kama siko kwa nafasi mzuri. So namuomba nyinyi wote wa customer zangu muendelee kuja penye niko, ni mimi pia namuombea Mungu kazi zenyu zenye mnafanya, Mungu awabariki, kwa sababu maisha ni kusaidiana na kuombeana neema na baraka. So kwa hiyo machache, Mungu tuachie mengi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye huwa anatenda. Lakini wenye wamenisikia, niko hapa nyuma ya Comfort, hapo opposite Sharif Center, huko nyuma ya parking. Ukikuja mtanipata tu, kwa sababu mimi huwa nafungua saa 12 asubuhi, nafunga saa 3.
Usiku.
Saa 3 ya usiku nafungua saa 12 asubuhi. Ni kama umechukua na namba yangu, unataka nikusafu mapema sana au nikusafu late sana, unanipigia mimi nitakungojea tu, kwa sababu security niko nayo ya kutosha. Ni mahali yenye sina mashaka. Hata kama ni saa 6 usiku ukinihitaji, niko na soja watawaambia mnilinde, mtengeneze huyu mtu, ni mimi niende kwa amani, ni wao wasoja pia niwatengeneze kitu yao, kwa sababu ndio kusaidiana.
Uko. Yeah, ndio maisha.
Ndio maisha.
So guys, this is a very nice place. Ukikaa hapa ndani iko very cool. Na hapa hata nikiangalia huku venye kuko mashine si ati zinahangiwa venye tunahang kwa kinyozi zingine. Mashini inamaliza kazi, inapanguzwa vizuri, inarudishwa kwa box. Ndio nimeona hapa, sijawahi ona kitu kama hiyo ati mashine zinakaa ndani ya box. But this is a very good place. Unaweza tembea hapa utengeneze nywele. Unaona hata mi nywele yangu si mbaya sana, nataka nitengeneze after this. Nimeona the kazi yenye anafanya is very good. So thank you very much brother kwa kuzungumza na Number One TV. Tunashukuru sana for your time na tutapatana, wewe endelea kuchapa kazi. So guys, kama kawaida hii ni Hustle Mtaani ndani ya Number One TV. Of course, hiki ndio kipindi nambari 1 ndani ya Afrika Mashariki. Tunakushukuru sana kwa kuwa mwaminifu kwa kipindi hiki. Endelea kutufuatilia kwa mitandao ya kijamii at Number One TV Kenya pale YouTube. Make sure ume like na ume subscribe to our channel. Of course nitafika tamati kwa sasa, lakini tupatane in the next episode. My name is Ronnie Wamsif, mtoto wa mama Mkristo, na kama kawaida before nimalize lazima nishukuru crew yote ambayo imefanikisha kipindi hiki, nikianza na kamera 1 niko na Fedi, kamera 2 leo nimeona my producer Bwana Felix Ikadi amesema leo atasimama nyuma ya kamera. Thank you very much. Na nyinyi wote watazamaji ambao mmeweza kufanikisha kipindi hiki, thank you very much and bye bye. Tukutane in the next episode. Bye bye.